Na mtazamaji, tumepata kwa uchache kutoka kwetu, lakini tunatamani tupate kusikia watu wamesema nini kwamba umasikini husababishwa na nini. Tulibahatika kupita katika mitaa tofauti tofauti na haya ni baadhi ya maoni ya watazamaji wetu.
Kwa jina naitwa Pascal Atanasi Mkude. Kwa mimi chanzo cha umaskini kwanza kabisa ni wazazi. Cha pili ni watoto wenyewe, cha nne ni mazingira. Uko wazazi wakipambana vizuri, hasa kumlea mtoto katika misingi ya kiungu, mtoto anakuwa katika mazingira mazuri. Kwa mfano, hakuna hata kwa Biblia inaruhusu kwamba mzazi amrithishe mtoto mali, lakini leo hii mtoto anapambana kwa ajili ya mzazi aishi vizuri. Kwa mzazi anakuwa na majukumu mawili, mtoto anakuwa na majukumu mawili kati ya kumhudumia mzazi na familia yake. Cha pili ni watoto wenyewe katika mazingira waliokulia nayo, kwa sababu kama mzazi amepambana anaishi maisha ya mazingira mazuri, mtoto katika maisha ya kumlea ya kiungu, mtoto hawezi kukengeuka, na kukengeuka kwamba ni jukumu lake mwenyewe, kwamba ametoka katika mikono ya wazazi ambao yeye mwenyewe alishatengenezewa njia lakini kaiharibu. Cha tatu, mtoto mwenyewe katika mazingira anakutana nayo kwa watu marafiki, watu mbalimbali.
Mimi kwa jina naitwa Timothy Peter Nyanda. Nashukuru kupata fursa hii ya kujibu swali ambalo linauliza umaskini unasababishwa na nini? Nitajibu ifuatavyo. Kwa mimi ninavyoelewa, umaskini unasababishwa na sababu nyingi, lakini ya kwanza inaweza kusababishwa na ujinga. Ujinga ni sababu mojawapo ambayo inapelekea mtu kuwa maskini. Ujinga kwa sababu gani? Kutokujua rasilimali zilizopo na jinsi ya kuweza kuzitumia ili kusudi kuondoa katika umaskini. Sababu hiyo ni kubwa kwa sababu bila mtu kufahamu nini anatakiwa afanye na afanye kwa namna gani, jinsi gani anaweza akazalisha mali na kuweza kuzitumia vizuri kujiondoa katika umaskini. Hiyo yote inakusanyika katika furushi la ujinga. Lakini sababu nyingine ambayo naiona, ambayo hii inaweza kuwa ya kiroho zaidi, ni mtu anaweza kuwa na fursa, rasilimali zipo za kutosha, lakini akawa maskini. Kwa nini? Kwa sababu ya kuto kuwa na mwenendo mzuri wa kutumia zile rasilimali zilizopo. Dhambi inaweza ikamfunga mtu katika uelewa na ufahamu na namna ya kuweza kutumia fursa hizo zilizopo kwa kujua kwamba anaweza akatokaje kwenye umaskini. Kwa hiyo akatumia katika ulevi, akatumia katika mambo mabaya, uganga wa kienyeji, anakuwa anatapanya mali badala ya
Kwa majina yangu naitwa Gresham Kennedy. Kwa maoni yangu mimi ninavyoona umaskini, kwanza tukija kwa dhana ya umaskini ni ile upungufu au kutokupata mahitaji ya msingi kama chakula, mavazi na malazi. Sasa kwa upande wangu mimi umaskini unaweza kusababishwa na kwanza na upungufu wa fursa. Fursa zikikosekana inasababisha umaskini kwa namna hii kwamba fursa zikiwepo, watu au vijana, watu mbalimbali wanaweza kujihusisha na hizo fursa ambazo zikasababisha kuingizia kipato wao kwa ajili ya kuweza ku afford kupata mahitaji ya msingi kama chakula, mavazi na.
Naam, hao ni baadhi ya maoni kutoka kwa wakazi mbalimbali wa jiji hili la Dar es Salaam ambao wamepata nafasi ya kuweza kuzungumza na sisi, wakizungumza kwa wao wanafikiri au wanadhani umasikini husababishwa na nini, na tumepata kuwasikiliza. Kuna mmoja bwana amesema kwamba bwana, umasikini bwana unasababishwa na wazazi. Yaani wazazi bwana, yani hivi kwa wazazi wangu mimi kwa nini wasingekuwa na gorofa hata Mbezi Beach kule eh? Lakini kuna pointi moja mimi mwingine nimeielewa kidogo. Amesema unakuta napata fedha mimi, nina kazi ya kuhudumia kwanza familia yangu, lakini pia na kazi ya kuhudumia nao wazazi. Na hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Yaani wazazi wana hivi ni shida inakuwepo wapi kwamba wazazi hawakuwa na misingi mizuri ya kujitafutia fedha wenyewe au inakuweje? Yani kwamba tunakusomesha sio kwa lengo la wewe tunakusomesha kwa lengo la uje utunufaishe sisi. Yaani maana yake ni kwamba mtoto anakuwa anasoma under pressure kwamba nikishafanikiwa najua kuna wazazi wangu huko nyuma lazima wapewe msaada. Kwa hiyo unakuta nakusanya kweli fedha, nafanya kazi vizuri, napata fedha labda 400,000 500,000 kwa mwezi. Lakini ile ikitoka mwisho wa mwezi tena kuna wengine wanafanya wanajua tu huyu tayari